Mchakato wa kupiga kura za mchujo unaelekea ukingoni huku vyama mbalimbali nchini vikijibidisha kukamilisha shughuli hiyo kabla ya makataa ya tarehe 22 Aprili. Katika kaunti ya Kilifi, chama cha PAA kilishuhudia vurugu katika wadi ya Mnarani na Mavueni, ODM ikitanguliza shughuli hiyo kwa kuangazia kwamba tutakuwa tunaangazia shughuli hiyo katika wadi ya Mnarani na Mavueni, ODM ikitanguliza shughuli hiyo kwa utaratibu, ila baadaye ghasia zikajitokeza katika kaunti ya Kisumu. Frida Mwaka anaarifu.
Zikiwa zimesalia siku 4 kabla ya kukamilika kwa kura ya mchujo nchini kwa mujibu wa kalenda ya IEBC, dakika za lala salama zimezua shauku na taharuki miongoni mwa wapiga kura na wawaniaji.
Hatutasikia raha wanapotupatia mgombea ambaye hajachaguliwa na wananchi.
Hawa ni wakazi wa kaunti ya Kilifi ambao wanaonyoshea kidole cha lawama chama cha PAA kwa madai ya kutowajibika vilivyo na kuyaacha majina ya wagombea pamoja na wapiga kura nje ya orodha yao, huku kukiwa na madai ya wasimamizi wa chama cha PAA kukwepa na masanduku ya kupigia kura.
Tuko tayari sisi kufanya lolote, lakini Mnarani hii tuikomboe, na wataikomboa na mimi.
Shughuli hiyo ikifikia kikomo ghafla sawia na Mavueni. Kaunti ya Kisumu taswira ilikuwa ni ile ile, ingawaje shughuli ya kupiga kura iling'oa nanga bila tashwishi katika eneo bunge la Nyakach. Vurugu zilishuhudiwa baada ya madai ya kuwaonga wapiga kura kuibuka. Na huko Pwani, kinara wa ODM Raila Odinga aliwasilisha vyeti kwa washindi wa viti mbalimbali chini ya chama hicho.
Hiyo hata sio ushindi, ilikuwa tu sisi ndani mambo ya undani ya nyumba. Sasa ndio tunataka wanachungwa wote waungane pamoja. Tunaenda sasa kwa vita.
Viongozi hao walitoa mwelekeo kwa wagombea na kuwasihi walioshindwa kuungana na washindi ili kuhakikisha ODM inaibuka na ushindi Agosti tarehe 9. Frida Mwaka, NTV, Nairobi.